Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep. Mwanadada kutoka nchini Kenya.
Tanasha leo ameamua kushtua watu.
Wa moto ni hatari sana isee.
Eh? Eh?
Hapa ni tunaweza kusema ni mazingira ni kido ni video mpya tegemea au ni mapozi tu ya beach.
Yeah, inawezekana ni kido kipya.
Au tu kujiachia beach sometime. Unajua
Hapa yuko Diani Beach Mombasa, Kenya huko.
Mombasa. Okay.
Bwana akapendeza kweli kweli bwana katika picha zake hivi. Hizi ni picha Hizi ni picha za beach beach.
Beach.
Usije ukasema labda Tanasha hana maadili kwa sababu wabongo aga tuchelewi.
Chelewi. Muislamu gani? Unajua zile wanaanzaga Muislamu gani unakaa hivyo unajiachia nje si nini nini. Sasa kwa maana kama vizuri.
Japokuwa sio pia Kidogo lakini ni msanii.
Kidogo,
Unajua Tanasha licha hivyo, licha tu ya kuwa msanii alisema kwamba ndoto zake ni kuwa mwana mitindo.
Okay, mtu wa fashion nini?
Mtu wa fashion yani.
Okay.
Kwamba yani ni kamwili kake pia sikana support
Ruhusu ya. Mdada huyu utafikiri hana mtoto aisee. Siku hizi alipo kabisa yani.
Tumbo si unajua tena Yuko vizuri.
Au na yeye wanaweza kusema watu na yeye akiwa Kenya anakuwa hivyo, akija Tanzania anabadilika. Lakini hata kipindi amekuja Tanzania usimuona alivyokuwa. Mdada fani nini, poa tu fresh.
Nanli Juma Lokole anamuita Mama Kipini.
Mama Kipini. Siku hizi ashakuwa mtu wa kipini kwenye kitovu.
Kipini cha kitovuni bwana.
Yuko vizuri bana.
Sasa Tanasha akaja hapo baada ya kuposti hizo picha akaja akaandika kwamba saving yourself and tough. Saving yourself and tough. Baada ya pale akaandika Maradona season. Maradona
albamu yake. Ndio jina la albamu yake ambayo inaitwa Maradona.
Maradona.
Kwa maana yake ndo maana yake anaipromote.
Okay.
Kwa Maradona season.
Maradona season Bwana.
Yep.
Baada ya kuandika hivyo comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anajiita Dulvani wa WCB amekuja na kusema kwamba Tanasha, mimi nakuelewaga sana. Huyu anajiita Michelle amekuja na kusema kwamba wewe sio Ashaboko, wewe ni original na sio fake fake. Shabiki wetu huyu bwana.
Hawa ndo wanachonganisha tena hawa. Unajua anataka si atoe neno na yeye Tanasha. Lakini Tanasha ni mtu fulani ambaye ana kabla tunasema kwamba wanafikiri kabla ya kutenda.
Amna, huyu hapa hivi. Huyu hapa hajasema kitu kibaya. Yeye amekuja akasema tu kwamba wewe sio Ashaboko.
Sio Ashaboko.
Maana yake ni kuchonganisha.
Chonganisha hapo. Ya mimi sio, mimi kabisa Ashaboko ni huyo huyo. Kwa maana yake hapo ni kachonganishi fulani hivi. Angemsifia tu kwamba umependeza, wewe ni mzuri. Tosha. Wewe sio Ashaboko. Wewe ni OG. Yule wengine ni fake.
Au sio? Bwana huyu hapa anajiita Father DMW amekuja na kusema kwamba we outside. Alafu Tanasha Donna hapa akaja akamjibu kwa kucheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Nigeria hajui Kiswahili dada, kwamba Nigeria hajui Kiswahili dada. Huyu sijui amemjibu nani. Okay, amemjibu huyu hapa mtu mmoja hapa amekuja na kusema kwamba kama mtu una mtaji mdogo sana na haujui nini ufanye au ufanye biashara gani uweze kutoka, basi usipate tabu, ni follow kisha usome idea na ukaifanyie kazi. Anasema naamini ipo siku utakuja kunishukuru. Yaani mtaji mdogo tu unakupa faida 40,000 kila siku. So huyu hapa akaja akamjibu huyu Fursa Tanzania kwa kumwambia kwamba Mnigeria huyo dada hajui Kiswahili.
Kwa maana yake hata unatangaza fursa zako Kiswahili, maana yake ni kazi bure.
Kwa mtu ambaye hajui Huyu hapa sasa kwamba nimeona ni nini lilopoti tamu mahali, alafu anasema kwamba alafu kwa Tanasha, alafu hapo kwa Tanasha the queen I see my motherland, kando kando ziko kama zote hivi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anajiita nani? Anajiita Shakila Mula. Anasema damn, umependeza sana mama yangu. Huyu hapa anajiita Kamole amekuja na kusema kwamba dope, super woman. Huyu anajiita Samo Manesa amekuja na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch, wewe ni mzuri sana in Africa.
Kuna Juma Lokole ameanza kutokea wengine tena.
Mzuri in Africa.
Wewe ni mzuri sana Afrika.
Afrika kwa maana yake Afrika yote.
Sio Afrika yote. Wewe ni mzuri Afrika.
Kwa wanawake wa Afrika. Ne yumo.
Ne yumo. Sio kwamba ni mzuri kwa nani.
Okay. Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe ndo unafanya wengine wanafuata.
Tanasha Donna Oketch. Wanakuiga wewe.
Wanakuiga wewe.
Kwa hiyo wewe ni mama lao. Haya bana.
Mwingine anasema kwamba Maradona season, alafu akamtagi pale Tanasha Donna Oketch. Huyu anajiita Kibri Kid amekuja na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch, yani kama nakufananisha hivi, sijui nilikuonaga kwa Diamond.
Nilikuona kwa Diamond. Ndo yeye anafanana fanana kama yeye au amemfananisha.
Anza nakufananisha hivi.
Kama sio kuona kwa Diamond.
Sijui nishawahi kukuona kwa Diamond.
Sio wewe kweli?
Huyu hapa akaja akasema pumbavu kweli wewe. Huyu hapa amekuja na kusema kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu kwa mitindo tofauti tofauti. Njoo kwenye page yangu.
Watakuja. Watu siku hizi biashara hadi kufunga kamba za viatu wanabidi waelekezwe kwanza, maana watu ni ugumu sana kuelewa baadhi ya vitu. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch hapo yupo kwenye maandalizi ya albamu yake sasa hivi unajua.
Huyu hapa anasema kwamba kwa picha hii lazima Harmonize adate. Harmonize tena?
Sasa Harmonize tena anaingiaje sasa? Au watu washasahau?
Au bado yuko single?
Au washasahau kama vile hata Mondi pia yuko single. Au washasahau kama aliyekuwa na Tanasha ni Diamond na wanahisi ni Harmonize.
Enda.
Wenda ndo anaingia yeye Insta. Mahusiano arudiwe kwanza aweze kujua.
Bwana nanili Tanasha anasema albamu yake imekamilika kwa 80% bwana.
Huenda si imeshafika hata 95 kwa sababu unaona harakati bado zinaendelea. Unaonekana labda kuna baadhi ya video kwa hajazitolea, hajazifanya, ameshaanza kufanya sasa hivi tunaanza kuona kama yupo location hivi. Unaona kwa maana yake sasa hivi ni kidogo inaongezeka. Muda wote inaweza kaachiwa. Unaona sasa hivi kila msanii sasa hivi anaongelea swala la albamu, albamu, albamu.
Harmonize na Diamond jana wakapishana bwana.
Huyu hapa anaenda Nairobi.
Anatoka Zanzibar, Anaenda Kenya, huyu anatoka Bongo anaenda Zanzibar.
Anaenda Zanzibar. Kwa maana yake hamna kukutana sehemu yoyote. Ni kupishana kwa sababu nilisi hapa huenda watakutana. Kwa hiyo ishakuwa tu kufanyia kazi nyumbani ni changamoto. Wakina Nairobi. Mara ametoka Nigeria akaja amesikilizia kidogo akaenda Zanzibar, bado hapo bado ni nyumbani. Amepitiza akaenda tena Nairobi. Kwa hiyo maana yake ni kazi juu ya kazi, asivyo wasanii albamu unatakiwa ufanyie nyumbani, nje ya nyumbani.
Huyu hapa anasema kwamba my favorite artist in Kenya, I love you girl. Sio kwamba wafanyie nje, sema wanaenda kule kwa sababu kuna wasanii wamewashirikisha.
Na ni Professor J anakuambia kwamba hivi kama vijana wangu wamekuwa serious kiasi hichi cha kuanza kutoka nje ya nchi kwenda kuandaa albamu, basi wako serious. Nataka nione watakachokileta kweli kina maana, yani kwamba hadi umefunga safari kwenda nje ya nchi kuandaa albamu. Utakapoachia hapo albamu ikawa ni ya kawaida tu kiasi kwamba ungejifungia chumbani kwako ukaandaa, ilikuwa na itosha. Hapo nataka nione utofauti kwa kweli kwenda South Africa, kwenda Nigeria kuandaa albamu, ni uone siku mkitoa albamu zenu. Kwa maana yake yeye anawaambia watoe albamu ambayo ni kali kweli.
Kwa sababu wamechafua hela zao.
Wamefunga safari kwenda nje ya nchi kuandaa albamu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.